Mrudishe, mrudishe, mrudishe. Mrudishe langu mwizi au
Mimi sio mwizi.
Sasa
Hebu niache.
sister,
Nini lakini?
sasa
sister, sikiliza kwanza.
sikia, njoo kwanza, njoo kwanza.
Sikiliza kwanza basi.
Njoo tu.
Simjui, mnataka nini? Mnataka nini? Nishasema simfahamu.
Leo unijui mimi Sabra, si ndio?
Sikujui jamani, wewe mimi naweza kufahamu huyu mtu? Hebu niangalie, naweza kumfahamu?
Dada yangu, sikia, blaza
Niandike hapa. Nitajie jina, nitajie jina.
Kwa mwanangu kwa mida hii anaweza kaa kwa maeneo gani kwa mida hii?
Da, sijamuona siku nyingi hapo kwenyewe Asnaise atakuwepo Sinza, na maana na duka lake la nguo Sinza, Sinza madukani.
Basi bai hiyo tugee namba, mimi naamini tukishapata nani mtoa simu mgee namba.
Tajie na chukua.
Mgee namba tukisha nini namba? Sasa tukampata mwanangu.
Ndio nipe tu hapo tuandike. Maana ukihitaji hapa.
Usihitaje namba mwanangu. Nakumbuka tajiri mtoto alichukua namba ya dem pale live.
Ukihitaji hapo shingo.
Hii hapa bwana.
Akahitaja. Hapa watu wakaanza kupiga simu.
Hii hapa bwana, iandike maana hiyo ndo namba anapatikanaga.
Jamani watu wa YouTube. Basi mkisikia namba tuanza kupigia watu, mtakuja kupigia majini. Shauri yenu.
Badilisha hadi namba.
Kawaisha namba ya
Namba.
So hiyo.
Kabisa.
So hiyo.
Sio hiyo. Kwa hiyo si hii si nyingine ya sababu anaionea kwako nyingine anakuwa anakupigia.
Mama.
Ananipigiaga nyingine itakuwa kabadilisha.
Duka si ndio anakula sasa hivi maisha duka hiyo.
Alibadilisha kwa sababu yako.
Du.
Namba yake hii hapa, namba yake tunayo.
Sasa hivi ana duka mwana. Namba tushaipata.
Namba tushaichukua. Sasa hapa hivi tujue tunafanyaje.
Yaani nani? Gusa mwana.
Kwa hiyo sasa ukisikia lile.
Nilisikia mwanangu.
Jana kwa mwanangu jana tunamsaidia mwanangu kila usiku kama mwanangu kuokolea kwa kitu tunajua tena.
Kweli. Mimi kujitahidi. Ila namba yake anayotumiaga ndio hii hapa.
Basi baridi mwanangu, sisi tunashukuru mwanangu. Kwa hiyo siku tujaribu kumcheki cheki tu inakuwaje.
Kwa heshima hapo.
Hapo nipigie tuangalie inakuwaje.
Twende. Sasa
Oh, utampa kibigi basi tuambia sasa atokee kule na.
hapa mwanangu
Kwa baridi basi hapo kwa heshima.
poa poa mwanangu, na shukrani sana kaka.
Poa poa. Kwa heshima.
Poa poa. Alikuwa anapokea? Anapokea? Sasa jamani, hapa tayari namba tumeshapewa, namba ya bidada na simu tumeipigia, simu inaita.
Sabra.
Namba ya Sabra tushapewa. Kwa sasa hapa na demu anauza nguo, tukisema tumfuate dukani mambo atakuwa mengi.
Ni uongo ya.
Mambo atakuwa mengi. Mimi nataka tumvute kama vitu tumsogeze wapi ujue, tumsogeze hapa mitaa ya kati, tumpeleke hata Ubungo soko jipya pale ndo karibu. Kwa utane naye pale.
Jamaa na masiala. Soko jipya tuliendaga siku ile mwanangu, tumesogea tumeshoot mara ngapi zomba?
Hata kama tushashuti sana lakini pale karibu.
Ah, tafuta sehemu nyingine babu.
Sasa mtu yuko Sinza kwa haraka haraka hapa mjini tuzima tuende mlimani, mlimani mambo mengi, walinzi watasumbua nje pale.
Tuangalie ni bora tuangalie sehemu nyingine. Sasa mwanangu tushashuti sana. Hata watazamaji wenyewe washaona sana pale soko jipya.
No, sikia sti, nisikilize mwanangu, soko jipya ndo haijalishi jamani, lakini pale ndo sehemu karibu.
Kila mtu anapita soko jipya rafiki.
Sisi kikubwa tuonane naye mwanangu. Au mwanangu tayari ushaharibu. Maana leo na matukio. Wewe ushaona anakataa sehemu huyu kwenda. Kila siku tunaenda mwanangu. Sasa leo unashangaa pakataa. Anchanganya.
Kila video soko jipya rafiki. Kila video soko jipya.
Sasa shida iko wapi hata kama tukienda kushuti tena leo soko jipya tumeenda kukutana na mtu soko jipya kuna shida gani?
Watazamaji nao kidogo nao wanabidi wahamishwe ili waangalie
Kuna gari.
Hata kama watazamaji wanapenda sehemu tofauti, lakini tunaangalia sehemu ambayo ni ya karibu kwetu.
nyingine. Da.
Wewe mwanangu ushaharibu, unajua nitaenda kuuliza pale. Nitapita kwa wafanyakazi wote mle ndani, niulize hii sura haijaribu. Tuzetu pale mwanangu, niamini. Wewe mpigie simu. Mwele au mpigie simu niongee naye. Mpigie simu niongee naye. Pale unyama karibu.
Eh, oya. Kilo 500, kilo 500.
Jamaa bado yuko kazini.
Tapokea. Simu inaita.
Jamaa huyu soko jipya kabisa siafiki kabisa yani. Da.
Wewe utajiji kwa umeharibu, wewe ushaharibu.
Sio kweli wala nini.
Huyu kashaharibu ana dem pale. Atakuwa kashaharibu. Halo?
Halo,
Sister habari?
salama vipi?
Safi. Samahani, naongea na Sabra eh?
Eh?
Naongea na Sabra.
Eh, naongea na nani?
Samahani dada yangu. Sisi bwana tunajihusisha na masuala tofauti tofauti ya nani kushuti shuti
Mhm.
content. Hapa kuna watu tupo nao kama 8 hivi wadada. Sasa tukaambiwa wewe unauza nguo za kike.
Ni kweli.
Matu tumeambiwa unauza, kuna zingine siku unakodisha. Sasa hapa kuna watu sisi tuko nao wengi. Kuna nguo tulikuwa tunazihitaji za kununua, lakini zingine tulikuwa tunahitaji za kukodisha. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uje uangalie na sisi tunalipia wenyewe. Alafu tujue tunafanyia tufanye kazi dada yangu.
Hamwezi mkanitumia picha?
Picha, yani itakuwa vizuri uje tuongee.
Ngoma.
Sisi tunalipia na hata nauli yako tutairudisha usijali. Watu mwambie kwa maeneo ya Sinza.
Nyie mko wapi?
Sisi tuko nani hapa Ubungo hapa soko jipya hapa East Africa.
Mm. Mnahitaji sasa hivi au?
Ya ukija sasa hivi itakuwa vizuri zaidi.
Asudi kama dakika 20 hivi.
No.
Bado kama dakika
Kama
Haya, poa, nakuja.
dakika
20.
20.
Maana hapo upo nani? Hesabu kama dakika 15 uje, maana kuna mtu amsubiri hapa.
Haya, poa, anakuja.
Ah, sawa.
Haya.
Ah. Kaja kwenye mfumo. Alafu na mimi jamani sauti yangu si ikoje. Yaani nikiongeaga kwenye simu mtu lazima aje.
Ah, wewe si mchawi, huyu mganga huyu. Kwa sababu tu dakika 15 kule zinahesabika.
Wa no. Sasa hapo wanangu dakika 15 tuko tushafika pale, si ndio?
Kuna tushafika. Yaani kumwambia tuje sasa hivi sasa hivi.
Sasa hivi angewahi yeye kabla yetu.
Angewahi.
Sasa usafiri unachukulia wapi mwanangu?
Safiri hapa wapi tajiri?
Juu pale. Wenzetu hivi mwanangu.
Ah.
Sikia. Vunja mwanangu. Vunja video.
Tuko flyover. Tunaelekea soko jipya East Africa. Ah. Yaani mimi sitegemei kama kutakuwa na mtu yote ambaye atakuja kutokea huko mbele. Sitegemei kabisa Zompa.
Ya. Ndio nimeongea na Blas hapo, nimuelekeza kwamba tunaenda kuongea na dem, lakini yaliyotokea yameshatokea. Kama hela ameshaamua kufanya hivyo, kama ataamua yeye mwenyewe kuwa na moyo wa huruma kurudisha chochote, tunasoma itakuwa vizuri, umeona?
Ndio.
Ila ni yeye tuna moyo wake na Mungu wake, umeona bwana?
Ndio. Ndio.
Kwa sio swala mwanangu, kama ataamua kukaza acha akaze. Ila sisi mwanetu tutajua tunamsupport vipi. Umeona mwanangu asije akapaniki akamfanya kitu chochote kibaya na nini. Ubaya ulipo kwa ubaya mwanangu.
Ila mwisho tutasapotiana mpaka jamaa atakojua hatima.
Ya, uzuri wake mwanangu ameniambia na kipaji anaigiza mwanangu. Mimi mwenyewe nafanya movie, nafanya content tofauti tofauti. Kwa na imani nitafanya naye vitu vingi mwanangu.
Nilitembea siku moja huko. Nilitembea siku hiyo hapa, nimepita hapa hivi. Nimepokomea huku kuna nikiona magari machungu.
Na ulikuwa hujui unaenda wapi?
Sijui naenda wapi, hapo nikiangalia 5,000 ya mama ile ninayo.
Yaani unashindwa kununua chochote yani.
Unanua ni hamu ya kula ile, unapata hamu ya kula.
Kweli.
Kwa mwanangu ulikuwa unakata tu mitaa hujui unaenda wapi, wewe unatembea tu mwanangu.
Huku nilipita siku hiyo ndo nilitembea siku moja huku.
Haya.
Huku kote sijafika, huku sijafika.
Kwa hiyo mchumba alivyokuambia ameenda China, wewe kazi yako ilikuwa kukaa nyumbani, kupika, kula.
Nikasema si akirudi uhakika sasa nitafanyaje sasa? Sababu alikuwa anaonyesha picha kwenye simu, nguo anataka kuchukua China sijui nini, na sasa kuna mambo yale sisi huko bado sana.
Ingize ndani pale tajiri. Hiyo ingio, hiyo inatoa nilio, hiyo inazunguka kule mbele.
Najipikia mwenyewe najiachia wangu kwenye sofa safi.
Ah, ulikuwa unakula zako unalala kwenye sofa unatulia.
Hapa tushafika hapa sisi tunalio.
Jumba la matiktoka.
Ah.
Ah, alhamdulillah subhanalladhi sakhara lana hadha wama kunna minal mukramin.
Juma TikTok mwanangu nalipenda. Zompa jumba hilo la TikTok nalipenda. Mimi silipendi ili kushuti hapa mimi.
Jumba la matiktoka.
Mara hapa tunashuti mpaka sasa da.
Matiktoka anapata damu hapa.
Hapa tunashuti mpaka mimi nakelekwa yani.
Kwa sababu mimi nataka mnipe shilingi ngapi? Shilingi ngapi nataka mnipe? Oh, shilingi ngapi hapa?
La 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 la.
Wewe ingia kwenye kamera.
Hapa leo tushafika East Africa.
Nendeni.
Bidada tunasubiri sasa bidada.
Sikia tuanze tu ni sasa hivi.
Tunasubiri bidada afike. Jambo likamilike.
Ushampigia? Sikasema kashatoka. Ha?
Atakuwa kashatoka sababu tunaambia baada ya dakika 15.
Hapa mwanangu kwa nini upapendi wakati pazuri kuna location kali.
Sasa mwanangu hapa shida ni kwamba watu kibao wanashuti hapa. Yaani watu kibao nafikiri tushashuti sana.
Sasa shida sisi lengo letu sisi tuonyeshe location au lengo letu tumsaidie mzee.
Ah, tunasaidia mtu lakini location tofauti.
Yaani jamaa anataka kumsaidia mtu ila anaangalia anataka kumsaidia mazingira gani.
Yaani sasa hivi mpaka walinzi wanatujua wote hapa.
Nilituma utongoze watoto wa watu wa East Africa.
Walinzi wanatujua wote.
Sasa kila ukija huku East Africa uondoki bila namba.
Ah, unanyali wewe.
Ndio shida.
Ah. Zompa futa futa hiyo kauli.
Ndio shida.
Zompa futa hiyo kauli. Ujue
Sasa leo nenda kapange foleni pale uangalie vioo.
nishapanda vioo.
Mimi ndo mtu wa kwanza kumpandisha huu vioo.
Akapange foleni.
Tusisahau kama mimi ndo mtu wa kwanza kumpandisha Zompa vioo kama mlionaga hiyo content.
Akae vioo. Mkubwa, ulipanga foleni hapo ushangaa vioo au tukupeleke ukashangae vioo?
Katembea kwenye vioo kidogo.
Si hata kufika huko.
Unajua kufika?
Tegemea kama mtu angerudi kipindi kile yani.
Eh. Lakini sasa hata hivyo eneo lenyewe jipya hili. Watu wanatoka mkoani, mtu akifika Dar sasa hivi, nipeleke pale kwenye vioo, watu wanapanga foleni. Ili aje kuona mazingira yakoje.
Kwa hivyo vyondo vinakuwaje?
Chini kule wanakuwa chini unaona mpaka chini kule.
Si chini kunaonekana.
Unaona mpaka chini kabisa.
Eh.
Nenda kaangalie kama vipi.
Unaweza kutembea huo?
Kaangalie kama vipi yule mwanangu.
Poze machungu kidogo.
Kama unaweza kutembea.
Refresh.
Poza machungu ya Dar es Salaam kidogo, mnenda bwana. Nenda katembea Fuji. Au ngoja tumalize jambo letu kwanza.
Chini.
Wewe. Kauthari. Shwari. Upo?
Tajiri.
Hapa kwa ndugu zangu na kunywaga sana juisi ya Kichina.
Eh, si mtu wa juisi za Kichina, wewe si Mchina. Kwa nenda na nyuma kule au? Parking au? Eh?
Ha?
Nenda parking kule.
Eh. Uko poa? Shwari. Kabisa.
Asante.
Kuna warembo na mahandsome boy hapo.
Si tu.
Yaani kusema warembo umeweka jene wote.
Dada yangu yani
Eh, mrembo sasa yule kule.
hii na watu sasa.
Sikia, tuitie hiyo basi. Tunataka tupande.
Napanda.
Mnyama lakini.
Unaona?
Kikosi ya mpigo milioni 8.
Wewe na watu, wewe na tunashiki vipi sasa?
Wakati na wewe ulikuwa unataka kuingia kwenye mifumo kama hiyo.
Tuingie. Kwema jamani.
Waje bro.
Sio mbaya, wanaitwa kiuza eh. Hamtaki kuuza.
Inawezekana hapendi.
Hamna, sio mbaya. Okay.
KB hajaanza kulia kweli kwenye lift. Ah.
Ona kwaje? Kama kwaje?
Hivi kurudi unataka kurudi na njia au kuruhusiwa kurudi hairuhusiwi? Majamaa amekaa mlangoni kama uruhusiwi kurudi.
Mpenzi mtazamaji, tumefika East Africa bwana, hapa ndo tumemwelekeza bidada afike katika eneo hili. Badala ya kufika katika ile eneo ndo anakuja kwa lengo la kutaka kuangalia watu hao, kuwavalisha ama kuwauzia nguo.
Ndio.
Kwa tumemwita hapa ili tuzungumze naye, tuweze kumuuliza maswali yetu, angalau tumuone anafananaje na tujaribu kumhoji, je, imekuwaje mpaka ameweza kufanya tukio kama hilo hapo. Na nimechagua location hii kwa sababu kwa sasa hivi na kwa gaina watu wengi.
Alafu pia bila kusahau jamani, kama serikali imeweza kumfikiria Zompa mkampa ofisi. Zompa anaipenda jamani East Africa. Ah, mimi jamani, hamna mtu anaibrand East Africa kama Zompa.
Ya, watajifikiria watanipa ofisi.
Ah. Nikikaa tu tunasikia wakala wako wapi? Njoo East Africa.
Ni mabrandi sana.
Ah. Mimi sitaki bwana.
Sana sana kwa moyo mmoja.
Oh, sasa kwa sababu
Watu ende vile. Eh? Mle.
hapa maeneo kule kufanyaje?
Eh? Kwa tuende kule au tukaingilie kule.
Kwenye kifuli.
Twende kwenye kimvuli bwana huku.
Mwana hapa anajua hii maeneo yake, anajua hadi mitaa Zompa.
Hamna, mimi nimekuja huku mwanangu.
Zompa sheko dalali huku. Zompa tusizo dalali wa mafremu.
Oye, sijataka tukae kule chini kwa sababu gani? Sijajua demo anakuja huko na akili gani hapo kutoka na tukio jinsi lilivyokaa. Maana nimemleta huku tunafinyana naye kimya kimya.
Kama anatekwa anatekwa kimya kimya. Huku unaenda wapi? Huku unaenda wapi?
Hapa ni fresh yo. Sikia tukimuitia huku si fresh.
Huko unaenda wapi?
Ah, tunashuka chini. Huku tunashuka tu chini.
Tumesikia?
Huku nje.
Tumesikia tukimuitia hapa. Hapa itakuwa fresh kwa sababu mshikaji tunaweza kumshusha kule chini. Ushansoma?
Eh, sure.
Tukamficha kule tukaonana naye hapa.
Sure.
Ndio maana nimeona tukikaa pale na nini sijui kwenye juisi za Wachina sijui wapi. Na kwa bado pale tutakuja tupige kelele, sijui anakuja na akili gani demona. Kwa bora aje tuongee naye huku.
Kweli sure.
Ushansoma?
Mwamba hapo chini.
Mama anaweza akapoa kule chini.
Bodyguard, tunakuomba fanya jambo lako tafadhali.
Waonyeshe kule chini kulivyo. Waonyeshe kule chini kulivyo.
Wasije kavunja vioo.
Kwa sababu mwanangu, mpigie demu, amefika wapi?
Ngoja nimpigie.
Bora akaja huku tuongee naye mwanangu. Ya huku umepoa sana. Ngoja ampigie demu tumuulize amefika wapi, kama amekaribia au vipi. Kama kuna mtu anapenda kufanya fanya vurugu na kuja kumfinyia huku East Africa. Huku unaweza ukafinywa kimya kimya na watu wasikuone.
Inaita, inaita, inaita. Inaita.
Niko na kidali.
Inaita.
Halo.
Hello, mambo.
Poa ya.
Umefika wapi?
Nakaribia. Mimi nakuta wapi?
Ah, unatukuta kuna nilio floor ya tatu huku parking ya juu kabisa.
Parking ya juu, ya juu.
Ya nyuma huku.
Parking ya juu.
Eh.
Haya, poa.
Ah.
Ah.
Anakaribia.
Ya.
Sasa hapa ngoja nimsubiri afike hapo.
Jamani, tulikuwa tunamsubiria bidada, maana alikuwa anasema anakaribia. Kwa baada ya muda hapa atafika. Maana kama nilivyokuambia bwana. Sister akija bwana tuongee naye tu. Kistaarabu na nini, sina uhakika kama anaweza tukavipata vitu, sijajua moyo wake ukoje, lakini kama kakufanyia ukatili kama huo, sidhani kama itakuwa rahisi, lakini tuongee naye. Kama atasema hana cha kurudisha, tutaachana naye, ila tunataka tu tumuone. Nsoma. Ah, hivyo eh. Kwa mwanangu wewe poa, tusitojua tunaishije mwana. Hela zinatafutwa mwanangu. Unasoma? Eh. Huwezi jua mwanangu kwa nini zile hela zimeenda. Unasoma, maana kila kitu Mungu anapanga.